Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, hii ni Global Jamii. Tumekuja eneo la Kimara Michongwani jijini Dar es Salaam kwenye familia ya mama na mtoto, wote wana matatizo, ni wagonjwa wa kulala vitandani, ni wagonjwa wasioweza kuamka, wa kufanya kitu chochote. Hakika familia hii inasikitisha. Nisiweze kumalizia yote hapa, naomba tuende tukazione familia ya mtu na mamaye na mkaone jinsi gani wanavyoteseka. Huko na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Montel. Naomba ungane nami kwenye habari hii ya kusikitisha. Okay. Naam, mpenzi mtazamaji, kama nilivyoweza kueleza pale awali kwamba tutaenda kuwaona wagonjwa wenyewe ambaye ni mtoto alafu kuna mama. Kwa hiyo wataenda kutuelezea nini ambacho kiliwapata na wana matatizo gani na wanahitaji nini kutoka sisi kwetu wa Tanzania. Habari baba?
Salama tu za kazi.
Salama, pole.
Asante mama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon Nemcha.
Oh, Simon. Nini sasa tatizo kwanza ni nini?
Tatizo ilianza goti mwaka jana mwezi wa 8. Ilipoanza goti likawa linanisumbua goti, ikarudi goti likahama. Mwezi wa 4 ikavimba, uvimbe ukatokea huu hapa kama huu hapa. Ulipotokea uvimbe huu hapa, ikabidi nihangaike hospitali Muhimbili. Kwenda hospitali Muhimbili wakaenda kupima, wakajua labda kuna kansa. Wakanifanyia operation mara kwanza, mara pili. Mara pili kwa kweli nadaiwa Tanzania wenzangu, nadaiwa 200,000 tu.
Kwa hiyo ulifanya operation ya kwanza ambayo ilikuwa laki ngapi?
500,000.
Ya pili?
Na 500,000. Kwa hiyo
unayodaiwa ni ipi hiyo ya pili?
Hiyo inayodaiwa ya pili 200,000. Sasa kuna hii operation hiyo kama unaona uvimbe huku huku na kuona na kuonesha huku ndo kulikofanyia operation mbili. Kwa hiyo bado kwamba inatakiwa operation moja ifanyike hapa ambayo ni 600,000. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, nimeona nimeishiwa kwa kweli, na watoto nasomesha, jinsi sina, inabidi nijitoe tu, nikafuata watu wafadhili wakanielekeza niombe msaada kwa Watanzania wenzangu.
Na hili tatizo ni muda gani kwa sasa hivi?
Mpaka sasa hivi na mwaka yani.
Na kabla ya kuumwa ulikuwa unafanya nini?
Kabla ya kuumwa kazi zangu zilikuwa ujenzi.
Lakini kwa takriban sasa ni mwaka mmoja uko kitandani.
Niko kitandani mwaka mzima ni wote. Kwa sababu nilitoka nianze kulala mwezi wa 10 mwaka jana, ndo nimelala hata sinyanyuki. Wananibeba wananipeleka nje na kunirudisha kitandani.
Nikikuangalia hapa naona kama miguu yote miwili kwa chini imevimba. Pia na huu mwingine una tatizo?
Huu bwana tatizo nimekuja baada ya kuja kupata operation ya pili. Na ukavuta, yani mshtuko, sasa mshtuko nikaona na umeuvimba tu. Licha tu huku mpaka huko sehemu za siri nako kumevimba.
Na hospitali wanazungumziaje kuhusu uvimbe? Na maana wa miguu huku pembeni na hizo sehemu nyingine.
Hospitalini, yani hospitalini wanapopelekea hospitali wanaangalia tu wao kwamba pressure, yani wanajua labda tatizo lilitokea kwa huku, kwa kwamba huku.
Umesema kwamba watoto wanasoma, una watoto wangapi na vipi katika kuhusiana na shule na wamesimama?
Kweli na watoto wanne. Wawili wanasoma, wawili, mmoja anasoma sekondari Kibamba, Chavanda Kibamba, mmoja anasoma shule sekondari kwa Komba. Kweli matokeo ya shule kwamba sometime wakija ndugu zangu wakija kuniachia chochote wanaenda shule, lakini naona zaidi kubwa mkwamo unakuwa mwingi.
Kwa sababu unakuwa hauna.
Sina jinsi.
Na hao watatu wanasoma shule ya kawaida?
Hao watatu hawasomi kwa kweli, siwezi kudanganya.
Hao wakubwa ambao hawasomi wako nyumbani kwa sababu hakuna fedha za kuwapeleka shule.
Hamna hela ya.
Na wangetakiwa waingie sekondari au
Au jereji.
Sasa hapa pia tuliambiwa kwamba pia na mama ni mgonjwa, ambao tutaenda pia kumwangalia mama ana tatizo gani na yeye.
Naona mtangazaji tu ningemuomba kwamba amuite kwanza aje naye yeye, kwamba kabla ya kumuita yeye ana tatizo kwamba alivyokuwa kabla mimi ninaumwa naye anaumwa, lakini ulipokuja kugundua kwamba anaumwa nini, akaja kugundua anaumwa kansa. Kaja hapa nimelazwa Muhimbili na mimi naye kalazwa Ocean Road. Lakini mwenzangu bahati nzuri aliwahi kutoka, ndio yuko hapa. Kwa hiyo nasubiri tarehe tena naenda kuchukua vipimo vyake.
Na mama ndo huyu hapa, mkeo.
Huyo hapo.
Sasa kwa sababu hapa tunaleta hili jambo kwa Watanzania wote wenye mapenzi mema na waweze kuona tatizo lako. Na hasa nini kinahitajika? Kinahitajika kwanza hiyo operation, na maana kwamba kuna deni umesema unadaiwa. Ni kiasi gani hasa ambacho unahitaji ili uweze kurudi kupata operation mara ya pili, lakini pia kuweza kupata dawa muhimu ambazo una, kwa sababu mwenyewe umeniambia kwamba usiku hulali.
Kwa kweli mtangazaji, tena ningependa kupata hata mmoja akanifuatilia tu, mradi anipeleke tu nifanyie mimi ninachotaka nipone tu yani. Taka kama nifuatilie mtu anipeleke hospitalini nikafanyiwe tiba tu nipone.
Gharama ulisema kwamba zote ni shilingi ngapi?
Gharama zote jumla, kwa sababu tulivyoenda juzi hapa sema gharama zimepanda za upasuaji tena imekuwa 600,000, ambacho nyuma hapa kwamba kama nilivyokuonyesha document inadaiwa 200,000. Kwa hiyo jumla kama 800,000 hivi ndo nazo.
Sasa hapo ukiangalia Simon, wewe uko kitandani haufanyi shughuli yoyote, na mke naye anafanya nini?
Kangu bwana anauza mandazi tu, anatembeza watoto wanapata riziki. Ndio hivyo kama unavyomuona huyo bwana mkubwa alikaa hapa, katoka shamba huko kaja na vimahindi hivyo. Basi ndio maisha yenyewe ndio tulipobidi hiyo hivyo.
Pole sana.
Asante.
Tunataka kabla mama hajaja tukamuona, tunataka uweke uhitaje namba yako ya simu au namba ambayo itatumwa hela kwa ajili ya msaada na itakufikia wewe moja kwa moja.
Namba ya simu hii hapa ni 06 76 95 50 01.
Hebu irudie tena.
06 76 95 50 01.
Na jina linatoka nani?
Ninatoka Simon Lemje Mwinje.
Okay. Simon, eh?
Lemje Mwinje.
Okay.
Hii nyingine labda nitaje tu ya mke wangu ya alizaliwa.
Taja na hiyo.
Hii ni 06 82 75 22 11. Hii ni ya mke wangu yani.
Ambaye naye jina litatoka nani?
Inatoka Rose Daudi Chipembele.
Na hapa sasa
Rose Yohana.
natoka?
Rose Yohana.
Sasa hapa kwa wewe naona kabisa kwamba unaweza kutembea kidogo angalau.
Siwezi. Unaona yale malungu yale? Kweli hospitalini nilienda nikapata mfadhili vile vile mmoja. Akanijia, nilikuwa najikongoja kongoja natembea naye. Lakini sasa hivi siwezi.
Kwa hiyo kila kitu unafanya ukiwa kitandani.
Ikafanyika wananibeba tu.
Wanakubeba wanakupeleka hadi chooni.
Chooni, kwenye ndoo.
Kwenye ndoo. Sawa basi unaenda unatumia ndoo, kwa hiyo unahitaji labda ni kiti cha kuweza kukusaidia kukaa kwa ajili ya kujisaidia.
Ikiwezekana nashukuru pia vile vile.
Okay, pole.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kusikia historia ya kuumiza ya Bwana Simon. Hapa halipo, hawezi kuinuka, hawezi kufanya chochote na hata kwenda kujipatia haja, na maana wanabidi watumie ndoo. Inaonekana sasa anahitaji, kuna vile viti maalum kwa ajili ya wagonjwa, anaweza akakaa akajisaidia, kwa sababu mguu unauma, lakini pia huwezi kumbeba kila siku, unamweka kwenye ndoo na ana matatizo, amevimba, kuna sehemu ambazo amevimba, hii kwake inakuwa ni shida. Kwa hiyo ametaja namba zake, nafikiri mtaziona hapo chini, sitapita tena. Ukituma chochote kinaenda moja kwa moja kwake au kwa mkewe, lakini pia mwenye msaada anaweza kumsaidia hata kama ni wheelchair, na hicho kiti ambacho tumeomba cha kuweza kukaa wakati akijisaidia kitakuwa ni kitu kizuri. Twende tukazungumze na mkewe kidogo, alafu tutamuona mama ambaye pia ni mgonjwa yuko ndani. Mama, pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Roziwana.
Na nimeona changamoto za baba anazozipitia, unaweza ukazielezeaje na Watanzania wakazielewa vizuri?
Mimi kwa kweli changamoto za huyu mume wangu nimeanza kuhangaika siku nyingi sana toka mwezi wa 8. Nahangaika kuhusu kuhangaika, mguu ulianza kumuuma. Ilianza kama kuuma misuli, misuli inavuta kwenye miguu, tunahangaika mara hospitali, tumeanzia hospitali ya Kimara. Tulipotoka Kimara wakatuambia Kimara sasa tuwezi, mpelekeni Sinza. Sinza tukaenda huko Sinza, tukahangaika huko Sinza. Sinza ikashindikana, nikakwambia mpelekeni Mwananyamala. Mwananyamala tumeenda kama tilipu moja, ila Sinza ndo tulienda tilipu nyingi sana. Huku na huku ndo vipimo mara kumpima haieleweki, ndo wakatuandikia Muhimbili. Kwenda Muhimbili kule ndo wakaanza vipimo, mara mguu ndo umeshafanya nini, umeshavimba. Mara akasema hili jipu, sasa jipu tuangalie itakavyokuwa, lakini hapa sasa hivi bado halijaweka usaha, rudini. Mkirudi tarehe wakampangia tarehe nyingine. Ile tarehe nyingine alipompangia kweli tarehe ikafika, akaenda akaambia bado halijaweka usaha, rudini tena. Akarudi. Aliporudi tena akakaa, ile tarehe iliyofika tena alompangia tena akaenda. Kwenda ndo limeweka kama nani uvimbe, kwenda pale akamfanyia operation. Operation ule alimfanyia haukutoka usaha, wakamrudisha, kumrudisha tena akamwambia tarehe fulani njoo. Tarehe hiyo iliyofika tena akaenda. Alipoenda ile tarehe tena wakampasua mara ya pili. Kumpasua mara ya pili ndo usaha ukatoka kidogo. Wakamruhusu, kumruhusu kuja hapa nyumbani, ndo kaja tena kutokea tena usaha ukaja kumwagika hapa patu nyumbani. Kumpeleka Kimara,
Ulimwagika akiwa amelala.
ulimwagika akiwa katoka pale nje, alikuwa kasimama. Alipokuwa usaha kutoka tukatafuta gari ndo kumpeleka Kimara. Kimara kaambia sababu ile usaha ule ulivyotoka tena ndo akabidi avimbe sasa mwili mzima kuanzia sehemu za kitovuni mpaka na mguu mwingine na sehemu za siri zote akavimba. Ndo kaambia sisi hapa tuwezi, mpelekeni Muhimbili. Ndo kabidi kumrudisha Muhimbili, kwenda kule Muhimbili ndo akamlaza Muhimbili. Katika kumlaza Muhimbili ndo akahangaika hangaika, mara huyu mgonjwa wewe nataka tumfanyie operation, toeni hela. Kweli tukahangaika, mara ya kwanza ikapelekwa 500,000. Hiyo 500,000 kama tumechangiwa na wananchi na wanajumuiya, wakatuchangia zile hela kweli, akafanywa hiyo operation nyingine tena mara pili. Alipofanywa tena ikabidi amekaa huko kama alimaliza mwezi. Kumaliza mwezi ndo ikabidi wamruhusu. Kumruhusu tena mara pili tena akaenda kulazwa mara tatu. Mara tatu tena akasema tufanyie operation, operation wenyewe hawajafanya, ndio hiyo wakadai tena 500,000. Katika 500,000 tukaja kutoa laki, maana siku alivyokuwa amemruhusu siku zilikuwa zimeenda, tukakuta gharama tena imezidi. Katika kuzidi hiyo gharama ikabidi waseme mlete hiyo hela iliyobakia ndio mgonjwa wenu atoke. Ile hela ilikuwa tukahangaika ikapatikana 400,000, akatoka. Alivyotoka ikabakia hiyo 200,000. Katika hiyo 200,000 wakasema sasa kwa hilo hapa sasa hivi hizo 200,000 bado hamjazileta, hatuwezi kumtoa mgonjwa wenu hivi hivi, inabidi mlete barua za udhamini ndio mgonjwa wenu atoke. Kweli tukaja tukahangaika hizo barua za udhamini, tulikuwa kama maana alitaka wadhamini watatu. Katika wadhamini watatu kapatikanika mimi na ambaye ni mtoto wa dada yangu na mtoto wa dada yake yeye ambaye ni mjomba wake yeye. Kwa hiyo tukaenda kwa mjumbe, tukaenda serikali za mitaa, tukapiga zile picha za pasipoti, tukachukua na picha za uraia, ndio akazibandika wakapeleka kule Muhimbili, ndio akatolewa huyu. Katika kutolewa ina maana hilo deni tulionadaiwa, lakini kuna barua zetu za udhamini ziko Muhimbili.
Kwa hiyo bado sasa hivi Muhimbili mnadaiwa 200,000.
Bado nadaiwa 200,000.
Kwa hiyo ina maana operation ambayo anatakiwa kuifanya sasa hivi ni 600,000, kujumlisha na deni itakuwa 800,000.
Inakuwa 800,000.
Sasa amesema kwamba unafanya biashara ya maandazi. Unawezaje kuifanya kwa sababu unaona mgonjwa huyu hawezi kwenda popote? Unauzia hapa hapa nyumbani?
Nahangaika tu hivyo, saa zingine namwacha hivyo hivyo, mimi naenda kuhangaika kwenye biashara. Na
Unapata shilingi ngapi labda kwa siku?
hela yenyewe napata tu hiyo kidogo ya kula, labda sana ukiuza saa zingine 6,000, 7,000, 8,000, na misaada tunavyopata kwa majirani na wanajumuiya wenzangu, ndio wananipiga piga tafu sana wanajumuiya. Na michango kweli walitoa majirani, wametoa daftari la mchango, hela ndio ikatoka nyingine ambayo tulipeleka hapa katikati.
Okay.
Pole sana mama. Na kuhusiana na mama mkwe?
Mama mkwe naye hali yake bado haijawa nzuri, maana kama juzi usiku charukia tumbo la kuharisha mpaka sasa hivi hawezi kuinuka wala nini.
Okay, pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama mlivyoona niliwaambia kwamba mgonjwa Simon ana mama yake mzazi ambaye wanakaa sehemu moja, lakini tu ni vyumba tofauti, na yeye naye mara nyingi naye analala kwa sababu ya maumivu anayoyapata. Niko naye hapa nitaenda kuzungumza naye kwa kidogo sana kwa sababu naye anasikia maumivu makali. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Pole.
Asante.
Nini zaidi?
Mwili tu, tumbo, hii kifua, hicho kinanisumbua hiyo. Ndio.
Umeanza kusumbuliwa lini mama?
Mwaka wa jana. Mwaka wa jana kilianza kunisumbua mwezi wa 3. Nikamaliza hivyo hivyo tu. Nenda hospitali, nenda wapi. Mwaka huu nimekuja huku.
Na ulikuwa hauishi hapa Dar es Salaam?
Naishi Dodoma mimi.
Kwa baada ya kuumwa ndo ukaja kwa mwanao sasa?
Naenda hospitali huko Ridadi. Nimetoka huko nimekuja huku kwa mwanangu.
Na umekuja na umemkuta mtoto anaumwa pia.
Sawa kabisa. Mwenzangu siamke itembee, analala lala tu. Nini amuka na fimbo ile nimeenda choo, nikarudi kanje hapa, lakini mwenzangu wanabeba wakubeba. Haya.
Pole. Simon ni mtoto wako wangapi?
Wanne.
Pole sana.
Asante.
Unawaambia nini Watanzania bibi katika matatizo ambayo yanawakabili kwa ajili ya msaada na kitu chochote?
Watanzania. Huyu mtoto mwingine ndiye akaja, wacha niambie wenzangu waje wamtoe nifuatafu sababu ya magonjwa kati ya haya Watanzania nao ndio wanatoa msaada, lakini wanashindikana. Ndio tunamanjia huko, tunakimbilia jere TV. Ndio.
Okay, pole sana.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kuona matatizo magumu wanayopitia hii familia. Sisi kama Global Jamii kazi yetu ni kuja kufika eneo ambalo kuna shida, kuna matatizo mbalimbali, ili wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV uweze kuyajua. Na si mtazamaji tu, kuna viongozi mbalimbali, kuna mawaziri, kuna wabunge, kuna watu mbalimbali ambao wanaweza kupaza sauti na basi familia kama hizi zikaweza kusaidiwa. Tumeweka namba za simu pale za mkewe Simon na mwenyewe Simon, ili mwenye chochote, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 300, basi itawawezesha, wataweza kula, wataweza angalau kununua hata Panado, na hata vile mtu akajitolea akaweza kumsaidia Simon akafanyiwa operation. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko na Monto. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Mimi naitwa Bwana Alchard Kato ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alco Vintages ambaye inajishughulisha na usindikaji wa zabibu na kutengeneza aina mbalimbali za mvinyo, Dompo, Alta, Image for You, St. Mary, Climax na aina nyingine za wine. Tunapata vile vile na ushauri kutoka kwa tunaita wataalamu, kwa mfano kutoka Italia na kutoka Italia, kutoka South Africa, watusaidie kwenye masuala mengine ya teknolojia na masuala ya utaalamu ili kuhakikisha kwamba ubora wetu na uzalishaji wetu wa wine unakwendana na kimataifa.
Ninaweza nikakuhakikisha kwamba uwekezaji wetu sisi tuliofanya kwenye mambo ya wine, kweli hata wakija wanaona kwamba tuko serious.
Naitwa Helen Kasege, ni Marketing Executive wa kampuni ya mvinyo Alco Vintages. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonesho ya bidhaa za viwanda vya Tanzania mwezi Desemba.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.